Nikioa binti mama tayari. Lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni mwanamke yoyote aliolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume atakapotangaza, useme mimi sikuweko kwenye ndoa. Mtume haaliki ndoa, wala Mtume hakuozeshwa ila na Khadija. Wengine tu akisema kama Juwairi alimwambia, waonaje ni kuache hur na nikuoe na nikuache hur? Akamwambia haya, ndo ameshamuoa. Hakuna mambo aje Sheikh Mziwanda, kisha Mziwanda alike leo kutakuwa na harusi ya Sheikh Izudin na muozesha binti yangu. Hakuna. Kwa Mtume akisha kusema mimi huyu nimemuoa, khalas. Yeye ajua yeye amemuoa vipi, amemuoa vipi, wamemalizana vipi, ni yeye mwenyewe. Sasa akishafunga ndoa, wengine wakasema la, haitoshi. Mwanamke yoyote aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha wabana alaiha, na hii ndio kauli yenye nguvu, alimuoa na akamuingilia, yani akalala naye. Huyo huitwa sasa, ashaipata ile nembo ya kustahiki kuitwa nani? Ummahatul Mu'minin. Na ni sawa sawa afe huyu mwanamke kabla ya Mtume au afe baada ya Mtume. Ni sawa walokufa kabla ya kufa Mtume swalla sallam, manake ni wawili walikufa kabla ya Mtume, yani walitangulia, au afe baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nayo kama aliyotuelezea mwenye Aqidatul Awami, an tis'i niswatin wafatul Mustafa khuyirna fakhtarna an-nabiy al-muqtafa, wanawake tisa alikufa akaata wake tisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu anayepata wisam, cheo cha kuolewa na Mtume na Mtume kulala naye, daraja ya kwanza, huyu anaitwa Ummahatul Mu'minin, ni mama yetu kisharia. Kisharia kivipi? Yani kuna mambo hatufai, huyu hatufai kumuoa, ingawa hatufai kukaa naye faragha. Ni mamako, lakini hufai kukaa naye faragha. Ni kinyume na huyu mama, atafautiana kinyume na huyu mama alokuzaa, kwamba huyu waweza kukaa naye faragha, waweza kukaa naye nguo ukawa mabeina sura wa rukba, haina neno. Ha, huyu hufai. Huyu waweza kumuuliza open, huyu mpaka wa idha saltumuhunna mataan fasaluhunna min warai hijab. Huyu lazima ukimuuliza kuwe katikati baina yako wewe na yeye kuna pazia. Huyu akizungumza na wewe, mamako anaweza kuzungumza na wewe akachekacheka. Huyu fala takhdhana bilqawli fayatma alladhi fi qalbihi maradhun, hafai kukulegezea legezea sauti. Mamako anaweza kulegezea legezea sauti, haina neno. Mamako alokuzaa, sio mama wa kumuita tu, wala sio mama mkubwa, wala sijui mama mdogo, wala sijui mamake baba mkubwa. Manake huku mamama wengi Tanzania sisi ngaa hatuna mama mkubwa, ima ni mama au khalati basi. Hakuna khalati mkubwa wala mdogo, ndugu yake mamako yote ni khalati. Lakini sasa huku utasikia mama mkubwa, mama mdogo, kuuliza kivipi mama mdogo? Ah, yeye na mamangu wana mama mkubwa na mama mdogo. Ha, yeye na mamako wana mama mkubwa na mdogo, na yeye pia mamako. Hey, mama wamejaa mamama. Sasa hawa mamama wa Mtume, hawa wake za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakapewa daraja ya hii ya kuambiwa kwamba azwaj wa azwajuhu, na wake za Mtume ummahatuhum, ni mama za zetu sisi waumini. Kila muumini ni lazima itakidi kila mke aliolewa na Mtume ni mamake, na yoyote asoitakidi hilo, asolikubali akasema mimi fulani mathalan, akasema mimi Khadija si mamangu, tamwambia hakuna tatizo, kweli si mamako, kwa sababu wewe si muumini, usigombane naye. Utakataa vipi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hakusema ni mamama wa binadamu, alisema ni mama nani? Waumini. Kama watu waseme Mama Samia ni mama wa Watanzania wote, mimi nikisema mimi si mamangu na haki, kwa sababu mimi si nani? Kwa hiyo hakuna tatizo. Ni kweli Mama Samia ni mama wa Watanzania, mimi si Mtanzania, manake Mama Samia si mamangu. Umma Aisha ni mama wa waumini, wewe useme mimi si mamangu, hakuna tatizo. Mungu amesema ni mama waumini, hakusema mamako wewe, wewe si muumini. Jibu fupi. Si nimewapa mfano rahisi?
Mimi Mama Samia ni mama wa kila Mtanzania, lakini si mamangu kwa sababu mimi si nimekosea hapo. Mimi nakubaliana na taarifa, ni mama wa kila Mtanzania, lakini mimi si Mtanzania, kwa hiyo mimi si nani? Aisha ni mama wa kila muumini, mimi si mamangu, manake wewe ni nani? Bas khalas, masala hatusigombani, kwa sababu Mungu ndo amesema hivyo, na wewe wasema mimi si mamangu. Khalas, Mungu hakusema ni, wajua Mungu angesema mama wa binadamu wote. Ye Mungu alijua kwamba kuna binadamu wenyewe watakubali wao si wa muumini, na dalili ya kukubali watakataa hawa si mama zetu. Angalia katika wasokuwa Waislamu kuna Banu Israila wengine waitwa Isawiyuna. Isawiyuna ni watu waitakidi Mtume Muhammad ni mtume, hawakatai kumwambia atashhadu anna Muhammad rasulullah, kwambia ashhadu anna Muhammad rasulullah. Ikiwa wewe si hodari, amekutia choo hata si cha kike, sijui choo aina gani, kivipi? Kwa sababu wao waitakidi Muhammad rasulullah, lakini lil arab, si kwa watu wote, kwa Waarabu. Mimi si Mwarabu. Sasa wewe akikwambia ashhadu anna Muhammad rasulullah, kwambia huyu Muislamu, Muislamu gani? Hoya hakukubali kwamba mtume ni Mtume Muhammad ni mtume ametumilizwa kwa watu, ye hakubali. Ndipo mpaka upigishapo shahada watu wengine wamwambie ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah linnasi kafa, kwa watu wote. Ye hatukubali hapo kwamba lil arab faqat, ni kwa Waarabu tu. Muhammad ametumilizwa Waarabu, sisi si wetu. Sasa umeona yeye anakubali, lakini hakubali kwa watu wote. Sasa ndio lazima tuwe makini, lazima tuwe makini. Kuna watu wakubali wake za mitume na watasema sisi tuwakubali wake za mitume bwana, sisi tuwatukuza wake za mitume bwana, sisi tuwatukuza maswahaba. Kumwambia mkubali Sayyidina Abubakar ni kadhaa, hapo bwana, samahani jamanini, wajua hakuna kifungu kibaya kama kifungu cha tauria, kwamba wewe unalizungumza hili jambo lakini ndani yake inna min at-ta'aridhi la manduhatun anil kadhib, kupiga piga mafumbo bwana, wenda wapi bwana? Mimi nenda kula Ubungo, kumbe enda Tanga. Sasa utakwenda Tanga usipitie Ubungo, umeona? We uko Tanga na umeniambia enda Ubungo, nimekwambia enda Ubungo. Sasa ningekwenda Tanga bila kupita Ubungo, enda Bagamoyo, ningekwenda Tanga bila Bagamoyo. Umeona? Sasa yeye akwambia bwana, sisi hatutukani maswahaba, sisi hatuheshimu. Kumbe hatukani maswahaba gani? Hamtukani Sayyidina Ali. Ni kweli? Amesema urongo? Hamtukani Sayyidina Al-Hasan, amesema urongo? Hamtukani Sayyidina Al-Hussein, amesema urongo? Lakini muulize, wamkubali Sayyidina Abubakar? Hapo sasa jibu. Na umwambie wamkubali vipi? Banageza kwambia namkubali, wamkubali vipi? Hafai. Kumkubali sikukubali huko. Muulize wamkubali vipi? Wajua sangine mtu aweza kukudanganya ukajipeleka we mwenyewe ukajikanga kwa mafuta yako. Bwana, hawa hawatukani maswahaba. Ni kweli si kweli? Nyinyi hamtukani? Sisi hatutukani. Muulize nyinyi Sayyidina Abubakar mwaitakidi ni nani? Hapo sasa ajibu. Sayyidina Umar waitakidi ni nani? Sayyidina Uthman waitakidi ni nani? Sayyidatuna Hafsa mwaitakidi ni nani? Sayyidatuna Aisha mwaitakidi ni nani? Hapo sasa akwambie. Na wale walosema kwenye vitabu kinyume na haya waitakidi wameeleza vipi? Aeleze, asiseme tu amesema makosa. Makosa vipi? Mtu amemtoa mwenzake katika ukafiri, mtu amemthibitishia mtu amekwenda kuzini, kisha usema amesema makosa tu. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini sana, haswa hapa katika ummahatil mu'minina, kwa sababu leo mtu akishakuwa nyumba yake haina thamani, wewe sasa uambiwe mashallah shekhe, lakini huku watu wasema lakini ule mkewe malaya kweli. Sasa mimi shekhe, ushekhe huu faida yake nini ikiwa mimi wake zangu hawana maana? Faida yake nini? Faida ya kutukuzwa mimi na wake zangu wanachafuliwa kuchafuliwa, natija yake ni ipi? Kwa hiyo ni lazima tukubali Tujue kwamba ummahatul mu'minina, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alijua kwamba kutakuwa na vichwa vibovu, akasema hawa wake za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni ummahatul mu'minin. Naam, hawa wake za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kauli iliyokuwa ya nguvu kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alioa wake 11. 11. Nimekatazwa hapa na Sheikh Mziwanda nisizungumze Kigunya. Asema haya sasa ikhtilafu tayari, na mimi nitamili upande huu, manake Mziwanda ameniambia usiseme Kigunya, Sheikh Nuruddin ameniambia seme. Sasa mimi nitamili kwa Sheikh Nuruddin kwa sababu kwanza wazni wetu ni mmoja, huu wazni wake ni jumuu thaqil. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu alitaka iktadat hikmatullah aowe wake 11. Na kama nilivyowaambia, hakuna mke Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja akaozeshwa ngao akasema mimi si saa nyingine utatokea binadamu kwambia unajua tena mzee aliniozesha, akiambiwa bwana vipi yule mke wako namna ile anakuaibisha, anambia bwana sijui na mimi mzee ameniambia ukimuacha ujue cha mimi. Mzee wa kiume huyo, hatujawahi kusikia mwanamume uachwa, lakini baba anakuambia ukimwacha yule umeniacha mimi ujue. Hakuna mwanamke Mtume alilazimishwa kumuoa. Hakuna mwanamke Mtume alimuoa ati akawa na mambo hayajui uendea kinyume. Basi hafai kuwa mtume aendewa kinyume na wake zake hajui. Hafai kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajua kuna mambo mengine wewe utayazungumza tu, lakini ukiangalia humtia ila huyu mke huyu wala mke huyu, amtia ila mume, na mume mwenyewe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nasikiza hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia sisi, la yadkhulul jannata dayuthun, haingii peponi dayuthi. Maswahaba walikuwa hawajui maana dayuthi, ni kilma hakijulikani. Wakamuuliza, wama dayuthu ya Rasulullah? Asema alladhi la yagharu ala irdhi, hana ghera na mkewe. Sasa wakewe humwendea kinyume, yeye mwenyewe makini nini au nipumbaza, hafaa kuwa mtume huyo, hafaa kuingia peponi. Sasa we maana yake unapozungumza wake za mtume ni maana unasema kwamba mtume alikuwa dayuthi. Hasha, maadha Allah. Licha mtume sallallahu alaihi wasallam, hata mimi poka poka sikubali, sikubali. Licha hakuna tena wanawake dunia, licha waktele wanawake, hata kama alikuwa hakuna, ningesema sasa mmeshukuru Mungu basi tosha. Mwanamke hivi anakuendea kinyume kama wanavyosema hao wanaosema wasokuwa na heshima na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kusema baadhi ya wake za Mtume walikifanya mambo ambao hata wake wa kawaida hawafanyi, na bila kususumka na bila kuona kinyezi. Yani wewe unazungumzia nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno namna hiyo, kisha wewe unasema, na mtu akitaka kusema hivyo unasema huyu ataka kuvuruga amani. Kuna amani gani ikiwa wake za Mtume hawana amani? Kuna amani gani ikiwa nyumba ya Mtume haipewi amani? Na ikiwa amani ni kuchungwa wake, ni kufundiwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kupatikana, na isipatikane, haitopatikana amani ila ikiwa nyumba ya Mtume itaishi amani. Hakutokuwa na amani ikiwa nyumba ya Mtume haipewi amani. Inapopewa amani nyumba ya Mtume ndio tunapopata amani sisi. Inapokosewa amani nyumba ya Mtume, wallahi mtu achukue nyumba yangu, achukue, sina hata nyumba, hata kiwanja, sijui atapokuzikwa nitapata. Lakini lao ungekuwa na nyumba, wallahi chukua nyumba, chukua mali, chukua chochote, lakini usichukue heshima ya wake za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usichukue adabu na heshima za maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchagulia wake hawa 11. Tuwapitie kuwajua mwanzo ni wapi. Mke wa kwanza alobahatika ni Nana Khadija radhiallahu anha wa ardhaha. Huyu ndio mke wa kwanza aliolewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akiwa na miaka 25 na yeye alikuwa na miaka 40. Na hapa usione katika mapenzi, katika ndoa hakuna miaka. Waswahili kule kwetu wana msemo, ukioa mwanamke, yani mwanamke mtu mzima akiolewa na kijana mdogo, Watu wakimsema basi olewa na huyo, huyo si kama mwanao, lakini usema lakini ana mamake. Ndio kama mwanangu lakini ana mamake, mimi siye mamake. Kwa sababu Sayyidatuna Khadija kiumri humzaa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mungu alitaka kusudi Mtume akianza aoe ngoma kubwa yake, ili na sisi huku tukipata nafasi na wewe oa. Ukipata mama limekupenda usiliache, bora liwe kama Khadija tu, maikoko kuni koko. Unajua maana maikoko kuni koko? Yaani kila kitu juu ya Khadija. Siku moja kuna rafiki yangu alikuwa ana mke wake hulalamikia kila siku, akanambia ustadhi, huyu kwa nini hanifanyi mimi kama Khadija? Akamwambia mahari alikupa ulimpa? Naambia alinipa yeye. Sasa wewe utaka wewe mwanzo ungekuwa wewe Khadija. Khadija alitoa yeye mahari. Ndio ukisikia kina Shaka Kishki, si huyu Kishki alipewa au alitoa yeye. Hawa wake wa hawa waume wa mke mmoja mara nyingi hupewa sisi mahari. Ukaogopa kuoa. Umefadhiliwa. Ittaqi sharra man ahsana ilayka, usio? Nana Khadija alipata bahati, na huyu ndiye mwanamke peke yake Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kumuolelea, lakini astahiki. Hupati tarehe ya Mtume na Khadija hata siku moja kuzozana, mbona kuna chumvi imezidi, mbona kadha. Ni maelezo mazuri, maelezo tamu, maelezo ya kujitolea. Hakuna katika Uislamu aliojitolea kumhami Mtume kama Khadija, hakuna. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, wallah ma abdalani Allahu khairan minha, Mungu hajanipa badali zaidi ya Khadija. Laqad amanani hina kafarani annas, aliniamini wakati watu wamenikufuru. Wa atatni, na mengi sana. Wa kwanza ilikuwa ni Khadija. Wa pili kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni Sauda radhiallahu anha. Na huyu Sauda aliolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla Mtume hajagura, baada ya kufa Khadija alimuoa. Mtu mzima ilikuwa naye. Na Sauda alikuwa na akili. Wakati alipoona amezeeka sasa, nawaelezea mamama na nyinyi wanaume pia. Wakati mama wewe umejiona sasa bado umekuwa huwezi tena safari za milimani, toa nafasi, mwambie ukisafiri safiri na gari hii sasa. Mi gari yangu haipandi tena milima. Na wewe mume ukijiona na wewe tena huwezi tena kupanda milima, toa nafasi, mwambie mke wangu mimi siwezi tena, kwa hiyo nitakudhulumu, manake wewe wakaa mlimani na mimi kufika huko juu mlimani siwezi. Magoti hayanisaidii, kiuno hakikusaidii, una sukari, una pressure, una cholesterol. Ukikaa wewe kusinzia mara moja, hujapewa dawa usingizi tayari ushalala. Basi wape wenzako nafasi. Usilazimishe. Una sukari na wewe unene, Mwenyezi Mungu ameleta duniani nitakula hivyo hivyo, utakufa. Kwa hiyo huyu Sauda alipoona amezeeka akasema, bwana ya Rasulullah, mimi nishazeeka na mimi nionavyo wewe wampenda sana Aisha. Kwa hiyo wewe siku yangu ya kulala kwangu pia nenda kwa nani? Aisha. Hata wanawake za Mtume walikuwa wajua Aisha apendekeza zaidi, ila wewe fidhuli hujui. Wake za Mtume wanajua kwamba Mtume mwenyewe anapenda sana Aisha. Usishangae mwingine ikiwa hajui. Miskini. Watatu aliolewa ni Nana Aisha. Nana Aisha aliolewa kuanzia Maka, lakini Mtume swalla sallam alimuingilia akiwa Madina. Huyu ni mke wa tatu aliolewa na Mtume swalla sallam, na huyu alibahatika akawa ndio kipenzi zaidi katika wake za Mtume. Lakini umuondoshe Nana Khadija, ama Nana Khadija usizungumzie, la Aisha wala hawatisia wote hawakumweza Khadija mmoja. Aisha alikuja mwenyewe, Nana Aisha naye alikubali, asema ma ghirtu li ahadin ma ghirtu li Khadija, sijawahi kufanya wivu wa mke yoyote kama nilivyofanya mfanyia wivu Khadija, ghaira annani lam udrikuha, na mimi sijamuona, mimi nikiolewa ashakufa. Lakini Mtume swalla sallam saa zote Khadija, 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 Khadija. Na hii pia yatufundisha jamanini, haswa wale walioolewa na waume wajane, au ukimuoa mkeo mjane, saa zote ukisikia babake fulani, babake fulani, usikasirike, hujui alimfanyia jambo gani. Wewe saa zote kumtaja huyo tu, saa zote kumtaja huyo tu. Si ulitaka mwenyewe?
Nenda mahala kujengia kitu, ungie wewe mwanzo, hatataja mtu. Na wengine sasa bahati utaja usingizini, baba umelala naye ukamsikia anataja. Siku moja Juha alikuwa alifiliwa na mkewe, akaona na mimi ngoja nikaoe na mke aliofiliwa na mumewe. Wakawa wamekaa kitandani, yule mke yuwataja, mume wangu marehemu kadhaa kadhaa kadhaa, na Juha naye ataja, marhuma kadhaa kadhaa kadhaa. Sasa Juha ataka kumnyamazisha yule mwanamke, hanyamai tu. Juha alimwambia, hey, sikiliza, afadhali si tushuke tuachie kila marehemu hapa kitandani. Maana watu wanne hatutaweza kulala kitanda hichi kimoja. Sayyidatina Aisha ni mwanamke alipata bahati kupendwa tu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingawa maswahaba wasema alikipendekeza, wajua tena kijike kikiwa kidogo kidogo huwa ni hafifu damu pia, chepesi chepesi, mara kuingia huku mara kuingia huku. Mijike mikubwa mikubwa nayo saa nyingine pia tatizo, hata ikitaka kujipendekeza mpaka atafute makawanda marefu sana, lakini kijike kidogo kidogo ni hao. Kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine akishindana na yeye, wakifanya mashindano, hebu tutembee hapa mpaka Temeke, tutafika mbele nani? Zingine atakiwa mtu kutembea na mke wake. Si kuna watu wengine hawajaliwi kutoka na mkewe, na akitoka umwambie angalia, mimi nitakuwa mbele kule, ukiniona mekona na wewe kona, ona haya atakufuatana naye. Safari moja, wajua kawaida sisi tukijua mathalan fulani apenda kitu fulani, hupenda mathalan rais ampenda mtu fulani, ampenda ule mtu fulani, basi sisi hupitia kwa ule mtu fulani kujifikisha kwa rais, kwa sababu huyu apendwa na rais. Watu walikuwa wajua mtume ampendana na Aisha, ikawa watu wakitaka kumletea zawadi Mtume swalla sallam humletea nyumbani kwa Aisha, ungojea siku akiwa kwa Aisha wakimletea. Hata hii zamani ada ilikuweko, mkulima mwanzo akipata akivuna mwanzo atampelekea shekhe. Mvuvi siku hizi watu huomba mashekhe, shekhe hebu angalia kitu kidogo hapo. Zamani mashekhe ndo walikipewa. Siku hizi utamsikia mtu shekhe, nataka baraka yako, ukimtilia dua kwambia a baraka ile kwa mfukoni. Mwambie wewe hutaki baraka, unataka senti. Sasa watu walikuwa kwa mwenye zawadi yoyote, amepika nyama leo, watu wajua mtume leo kwa nani? Kwa Aisha. Kila mmoja hufanya bidii, mwenye kupika kaimati za shira, mwenye kupeleka halua, ampelekee mtume kule, ajua huku mtume akiwa huku hufurahi, basi wapenda kupendekeza ili wampelekee Aisha, sema hichi chatoka kwa Sheikh Nuruddin, hichi chatoka kwa Sheikh Mziwanda, hichi yani. Sasa wake za mtume walikuwa ni grupu mbili. Grupu lile la upande wa kina Ummu Salama likaona wivu, mbona kila pelekao jambo ataka kupeleka kitu peleka nyumbani kwa nani? Kwa Aisha. Ummu Salama akamzungumzia mtume, ya Rasulullah, waambie watangazie watu, hii hadithi ni sahihi, iko kwenye sahihi Bukhari na Muslim pia ameitaja, lakini Bukhari ndo ameitaja kwa urefu, na wengine kina Tirmidhi, Abi Daudi pia wametaja. Waambie watu wakitaka kuleta vitu, si sote wake zako, si lazima waangalie siku ya Aisha. Mtume swalla sallam asimjibu lolote. Akatuma mtu mwingine, mtume asijibu lolote. Wakaona ngoja, hakuna mwezao mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna mtu ambaye mtume apenda kumsikiliza kama nani? Kama nani? Fatima. Sasa wao watamtuma Aisha, wataka wamzungumzie kuhusu Aisha, wakamtuma Nana Fatima, bana, nenda kamwambie babako vile afanyavo, afanye uadilifu na kwa wake wengine. Wewe ukiangalia nafsi kidhahiri utasema hawa umwambia mtume afanye uadilifu, ni ghera zile za kike, na mtume alikizifahamu zile ghera za kike, zile ni ghera. Na wewe nyumbani saa nyingine usiwe shekhe, wewe shekhe mzima mimi wanaambia hivi, aliambiwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasikiliza, kuna kubwa zaidi nitakuja nalo mimi hapa. Bas Sayyidatuna Fatima akaja kwa mtume, alikuwa akiingia nyumbani, nyumba yoyote. Akaja siku hiyo huko kwa Nana Aisha, akamwambia ya Rasulullah, mama zangu, yani wake za mtume wamenituma wakwambia fanya uadilifu kwa Ibn Abi Quhafa, na wao pia ni wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanena maneno yake maarufu, la tuudhuni fi Aisha, Msiniudhi jamanini, mbona nyinyi mnanitafutia nikiwa kwa Aisha hili hili hili. Kisha akamuita akamwambia, ya binta atuhibbunani, wanipenda? Akamwambia naam, nakupenda. Basi akamwambia mpende ni mpendao, na mimi nampenda Aisha. Mpende mimi ambaye kwamba mimi nampenda, na mimi nampenda Aisha. Anena Sayyidatuna Fatima, fama kallamtuha abada, sikumzungumzia tena kuhusu masala kama yale maisha, maana mwenyewe ampenda na hataki kuzungumziwa hayo. Haya, hapa naona nimeambiwa, naona time nataka niingie kwenye Ahlul Bait. Basi ngoja niwamalizie hawa wake tu niwataje majina. Mke wa tatu ni Sayyidatuna Aisha. Mke wa nne ni Hafsa, ni Sayyidatuna Hafsa binti Umar, mtoto wa Sayyidina Umar. Na huyu naye pia kuna faida hapa. Vipi aliolewa na Mtume swalla sallam? Hafsa alikuwa ameolewa, mumewe akafa. Sayyidina Umar akatoka kumpigia debe. Sawa, mimi mwenyewe nimeshajua. Akaja kwa Sayyidina Abubakar akamwambia, na binti yangu amefiliwa na mumewe. Sayyidina Abubakar akamwambia la. Akaja kwa Sayyidina Uthmani, la. Akaja kwa Sayyidina Ali. Sayyidina Umar akavunjika moyo, hawa ndio marafiki zangu wa karibu. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshtakia. Mtume akamwambia Mwenyezi Mungu atampa Hafsa mume mzuri zaidi ya hao. Sayyidina Umar moja kwa moja alichukua, hakuna mzuri zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia hapa tupata darsa. Na wewe ukiwa na binti yako umemwona mtu, mwende Sheikh Nuruddin, na binti yangu ndo tukuozeshe. Pengine siku hiyo atapiga shahada nyingine, atanashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mwambie wewe mwanafunzi, salamu alaykum, waitwa nani? Waitwa nani? Una mke? Mimi na binti yangu ndo nikuozeshe, lakini darasa tu, usije baada ya darasa ukanifuata. Mpigie debe. Jana lako liketizie nyumbani miaka 40 halijaolewa na wewe hutaki kulipigia debe. Hafsa Mkureish akapigwa debe akaolewa na Mtume swalla sallam. Baada ya Sayyidatuna Hafsa akamuoa Ummu Salama. Ummu Salama huyu aliolewa akafiliwa na mumewe, na ndio katika wa kwanza kugura hawa. Mumewe ndio wa kwanza, mtu wa kwanza kugura mumewe ni Abu Salama. Na huyu Ummu Salama ana tarehe nzuri katika Uislamu, lakini si wakati wake tena, time zimetubana sana. Ummu Salama huyu alikuwa na ghera sana, alimwambia Rasulullah, mimi siwezi kubali kuolewa na wewe. Wewe ni mtu waoa mimi na mimi nina ghera. Akamwambia maghera ni atia mimi. Mtume akamuombea Mungu ikaondoka ile ghera. Na wewe kama una ghera ndo kwa mashehe watakuombea Mungu itaondoka. Ingawa kuna mada tamu, ghera nini? Wanawake wengi wajitia wana wivu na hawajui hata wivu nini. Baada ya Ummu Salama, Mtume swalla sallam alimuoa Juwairia binti al-Harith. Huyu Juwairia naye alibahatika, alipoolewa yeye wakaachwa huru kabila lake lote, watumia. Hata Sayyidatuna Aisha akasema hakuna mwanamke aliyekuwa na baraka katika wake za Mtume kama huyu Juwairia. Baada ya Juwairia aliolewa Zainab Sayyida Zainab binti Khuzaima. Mumewe huyu alikufa katika Ghazwat Badr. Kisha baada yake yeye akaolewa Ummu Habiba binti Abi Sufyan. Ummu Habiba huyu ilifika wakati alipoolewa na Mtume swalla sallam, alipokuja kwa Abu Sufyan alipokuja kwake akataka kuketi kwenye kitanda cha Mtume, akamwambia la, usikalie. Hicho ni kitanda cha Mtume, wewe ni mushrik. Hufai kukalia kitanda babake. Angalia mkataza babake, angalia imani hiyo. Hichi ni kitanda cha Mtume. Na Mtume akamwambia usimruhusu. Lakini aliona kwamba hichi kitanda cha Mtume akalie huyu mtu ambaye kwamba hataje silimu. Ingawa Uislamu hautuambii tufanye namna hiyo kwamba mtu ameolewa amesilimu awatenge wazazi wake, la. Lakini huyu ghera yake juu ya Mtume swalla sallam ilimfikisha hadi namna hiyo. Baada ya yeye aliolewa Safia binti Huyai. Huyu ni mwanamke ambaye kwamba hupigiwa sana chandovi. Sisi kwetu kuna kitandawili na chandovi. Waambiwa ni mwanamke gani, utasikia masala message usambazika, ni mwanamke gani babake ni Mtume na ami yake ni Mtume na mume wake ni huyu Safia binti Huyai. Wakati alipotukanwa akaambiwa ya binti Yahudi, e binti ya Kiyahudi. Akakasirika akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia anta bintu nabii, abuka nabii wa ammuka nabii wa zawjuka wa anta tahta nabii.
Wewe babako ni mtume, manake katika kizazi chake babake ni Harun, ndugu yake Nabii Allah Musa. Yani katika mababa zake Harun ni babake, ami yake atakuwa ni nani? Musa. Naye mwenyewe ameolewa na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio mke, mume wake ni mtume na babake ni mtume na ami yake ni nani? Ni huyu Safia binti Huyai. Saa nyingine mtu akikutumia message mwambie ni Safia binti Huyai. Baada yeye Safia akaolewa Maimuna, na huyo ndo ni mke wake wa mwisho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuoa tena. Baada ya kuoa huyu ni nani? Ahlul Bait. Mimi sitoingia kwa mapana sana, nataka kuingia masala ambayo kwamba yana ikhtilafu sana. Je, wake za Mtume ni ahli baiti nabii? Yaani mimi ni kwa swala kwa kifupi naweza kuambia, je, mke wako ni jamaa yako? Manake swala la kijinga hili, mtu akwambia bwana tutakuja sisi, mimi nitakuja mimi na familia yangu, ukisha mke wako vipi? Ah, mke wangu si familia yangu. Ah! Huko mtu aweza kumwambia mke wake wewe ni mke wangu lakini si familia yangu. Mujarrad ya kumuoa ndo anakuwa familia yako ya kwanza. Kweli urongo? Kweli urongo? Hata Kiswahili tu hakuna hata kabila moja linalosema mke wako si familia yako. Lakini mimi ushangaa watu kutaka kushindana, je, wake za mtume ni familia ya mtume? Wana akili kweli hawa? Hawana mila, hawana dasturi, hata kimila. Hemi leo kinyiki bila hapa nyosha mkono, nani katika mila yao mke wake si jamaa yake? Nani aweza kuinuka akasema mimi mke wangu si katika jamaa yetu? Wiri kama ataruhusiwa tena kurudi nyumbani. Wewe unanitenga mimi? Naam, pengine tutaulizana, je, kuna dalili ya hilo? Dalili ni aya ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao wao wamekuja wakaielezea. Hii ni aya innama yuridu, kabla yake yasemaje? Ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin in ittaqaytunna fala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi wa qulna ma qawlan ma'rufa, kisha waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula qimna salata wa atina zakata wa atina Allaha wa rasula. Paka hapa Mwenyezi Mungu awahutubu wanawake. Sasa ilipokuja innama yuridu Allahu, wakasema hii katika balagha yaitwa al-iltifat. Mungu alikuwa kila saa karna waqimna kikhutubu wanawake. Mbona hapa Mungu sasa asema innama yuridu Allahu liyudhhiba si'ankunna? Lakini twawajibu hii ni si iltifat, ni kwenu nyinyi mtaka kuifanya, lakini hii ni yaitwa ni dhikrul khas baada dhikril dhikrul am baada dhikrul khas, dhikrul am baada dhikrul khas. Mwanzo ni nyinyi wanawake tu, wake za mtume, wake za mtume wangu. Sasa na familia nyingine isokuwa wake zake, si maana wao wametolewa, wao wamo, lakini hawa walikuwa hawajaingizwa. Kina Ali na Fatima hajaingiza, kwa sababu huwezi kumuingiza Fatima kwenye wake za mtume, huwezi kumuingiza Ali katika wake za mtume, huwezi kumuingiza Hassan na Hussein katika wake za mtume. Wao washaingia wale wake, hawa na wao nao wawate waingie. Kwa hiyo hii ni si iltifat, hii ni dhikrul am baada dhikrul khas. Ni kutaja, ni kama kusema tumekwenda mimi na mama na sijui na kaka zangu na babangu na madada zangu, sawa? Hii umeitaja famili ya kuzalika, kisha ukageuza na huyu mke wangu. Hamaanishi kwamba mke wale ni mbali na huyu, ni maana na huyu nimemtaja baada ya kutaja wote wale, na huyu naye aingie katika wale.
Si nyinyi ni wake? Sawa, mwake tu. Lakini hii ni innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum risa, ni kwamba Mwenyezi Mungu amewaondolea uchafu wake na hawa ambao walikuwa sio wake. Sasa haimaanishi kwamba na Qur'ani sisi twaelewa hakuna khitabu yoyote isozungumzia mambo ya kiume kama kiume. Manake ikija masala idha talaqtum, wanaume haingii wanawake kwa sababu wanawake hawaachi. Lakini khitabu yoyote inaozungumzia mambo yale mume aweza kuyafanya na mke ayafanya, hata ikija kwa khitabu ya kiume wanawake huingia ndani yao. Khitabu yoyote ikizungumza mathalan aqimu salata, useme wanawake hawakuambiwa. Atu zakata, iko wapi Mwenyezi Mungu amesema atina zakata? Ile ile kwenye khitabu ya kiume na wanawake hufanya nini? Wameingia. Ile ile khitabu ikiwa jambo hili halifanyiki na mwanamke kama hiyo, idha talaqtumun nisa, waambie na nyinyi wanawake mkiacha waume zenu, hakuna. Nimalizie mahala pamoja. Kuna shubha yaenezwa kuhusu kwamba lakini hawa kuna wanawake wawili hawa walimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, mpaka Mwenyezi Mungu akawaambia intatuba ila Allahi faqad saghat. Nasema wallahi, hii aya isomeni mwanzo, msisome mwisho. Hawa wanawake wawili wao wamekusudia ni Aisha na Hafsa radhiallahu anhuma ardhahuma. Hebu sikilize hii aya, sikilize tena hapa kwa makini, kuwa na mimi vizuri. Ya ayuha nabiyu idha talaqtumun nisaa sihini lima ya ayuha nabiyu lima ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Ntaka mpaka hapa tu. Ya ayuha nabiyu lima tuharimu ma kwa nini waharamisha kitu Mungu alokihalalisha? Sasa tuje sababu ya kuharamisha. Tabtaghi, tabtaghi, tabtaghi. Yani kuna kitu ni halali, lakini mke wangu hakitaki, mimi nikasema kisiwe halali, nataka mke wangu tu afurahi. Kisha mke huyo ati mke huyo atakwenda motoni, na mtume ndo alikuwa anataka kumridhisha. Yani mtume atafuta radhi kwa mwanamke endao motoni. Hungilika akilini ili? Manake ndio hao hao walioambiwa kisha intatuba ila Allah, ni hawa hawa tabtaghi mardhata azwajika, ni hao, si wote. Nimewaelezea hapa mwanzo, wake za mtume alikuwa ni grupu ngapi? Lile grupu moja lilikuwa halina asali, lakini nana Aisha na Hafsa. Grupu moja kina Umu Salama linalo. Mtume apenda asali, akaenda kule wakati kula asali akila, huku haji sasa, huku hakuna asali. Wale wakaagana wakaambia, bwana akija kwako mwambie leo umekula kitu fulani, kitunguu thaumu. Mtume sema mimi sikula thaumu, mimi nimekula asali. Akamwambia si asali, kwani si hatujui harufu asali? Akaenda kwa pili, ametoka kwa Aisha akaenda kwa Hafsa. Mbona kama hawa wameagana, kweli asali imekuwa nuka thaumu? Ndio akasema sili tena, akaharamisha. Kwa nini aharamishe? Mungu aika wazi, tabtaghi. Mwanamume wewe, mkeo kama hapendi jambo, hebu mridhishe naye. Wewe una lazima mke sile miraa, wewe nanyi mmezidi. Hebu takiradhi, Mtume ameharamisha halali, we marungi waogopa kuharamisha. We pombe, we mipira pia waogopa kuharamisha. Mke wako hataki uende mipirani, haramisha. Mtume ameharamisha asali, muhimu mkuya tu, lakini ameharamisha tabtaghi. Kuna umuhimu jamani, sengine tuzifanye vitu ni haramu kwa ajili ya kuwaridhisha wake zetu, haswa hivi vitu ambavyo kwamba wenyewe vina shubaha shubaha, mipira, sijui kwenda kijiweni. Mridhishe mkeo, mridhishe. Wewe hata kwa jambo ambalo kwamba ni la shubaha huwezi kumridhisha mkeo. Mtume angalia sasa, Mwenyezi Mungu asema tabtaghi mardhata azwajik, yote wewe hutaki kumridhisha mimi, kumridhisha mkeo tu. Hao wake ni hao. Sasa wewe kweli utakwenda uje ufasiri useme wake hawa hawastahiki kuitwa wake za Mtume? Mtume mwenyewe ametaka kuwaridhisha. Kwa hiyo wake za Mtume Sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni ndio ahli beiti nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndio ahli beiti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na dalili ziko nyingi na dalili zimethubutu nyingi, lakini naona wakati si mwingi hapa alipofika inshallah, manake hawa walopanga mahodari hapa mwisho, manake ndo piga ua. Kwa nini kulitokea nini baada ya kufa Mtume? Ni kweli haya yazungumzwao yasiyozungumzika yalikuwa kweli au kweli ni upi? Sasa sikiliza kwa makini, na nataka niwape tanabuhi. Anayekuja zungumza sasa shati umpe sana, hazungumzi kama mimi, huzungumza na akili. Ye mazungumzo yake ni kuzungumza na akili. Usipokuwa na akili, yani akili ya kufahamu mambo sana, manake maelezo yake sana ni aklian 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 aklian. So usipokuwa makini, yataka uwe makini sana. Usipokuwa makini utatoka hapa hukufahamu kitu, na kumbe makosa si yake, makosa ni yako, hukuwa makini. Usipompa akili yako yote. Kwa hiyo sasa, aitini kullaka asa an utika baadhi, nipe mimi wakati wako wote. Elimu yasema nipe mimi wakati wako wote, pengine nikupe na mimi angalau baadhi yangu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu aturuzuku adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aturuzuku na adabu na masahaba za Mtume, na aturuzuku na adabu na wazazi wa Mtume, na aturuzuku adabu na wake zake Mtume, na aturuzuku adabu na kizazi cha Mtume, na aturuzuku adabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.